Na mzee Kibonde mwenyewe na mama na rafiki yangu anaitwa Ngaiza, tulikaa hapa nyumbani kama masaa 2 hivi na alizungumza mambo mengi sana. Mzee Kibonde akatuweka, mzee Kibonde shahidi kwa sababu mzee yupo, na akatuambia msaidieni Mheshimiwa Rais Magufuli, na aligusia maeneo ya bandarini, babake mzazi ambaye yupo. Kwa hiyo kwangu Ephraim niseme ni pengo ambalo hatuwezi kuliziba, lakini kubwa si kama wanahabari tusimamie tu maadili yetu. Maana mtu ambaye amepigania tasnia ya habari, amekaa tasnia ya habari maisha yake yote. Kwa hiyo tuitengeneze tasnia ya habari ya watu kama Kibonde, tuipe heshima yake tasnia ya habari kwa watu kama Kibonde kwa ajili ya kuwaenzi na kuhakikisha kwamba tasnia yetu inakuwa na inakuwa na heshima kubwa. Labda ndio hilo tu, mengine ni personal sana. Asante sana. Asante sana.
Haji Manara, Kibonde alikuwa pia ni mwanahabari wa habari za michezo. Wewe kama mdau wa michezo unazungumzia vipi kifo hiki, lakini unawapa neno gani waandishi wa habari ambao bado wana majonzi makubwa sana?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Msiba hii anapanga Mwenyezi Mungu na sisi binadamu hatuna nafasi ya kujipangia kama ilivyotokea kwa ndugu yetu Ephraim. Lakini kubwa mimi ni washukuru sana wenzetu. Tumeonyesha mfano mkubwa sana wa watu wa habari, kwa maana waandishi wa habari tumeshirikiana sana wakati wa misiba yote miwili ya Brother Ruge na Brother Ephraim. Nadhani tuende beyond that, ikiwezekana sasa tushirikiane katika masuala mengine ya maendeleo yetu ya tasnia na katika maendeleo yetu ya mtu mmoja mmoja. Kama tunaweza kutoa umoja huu, ushirikiano huu, wae tusiufanye katika maendeleo ya habari kwa ujumla, wenzetu wamepata changamoto mbalimbali, maisha yetu binafsi, tunaweza tukafanya jambo kwa ajili ya sisi watu wa habari. Lakini kubwa ni kumwombea marehemu na kushirikiana na familia namna ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wa marehemu wanaendelea kupata huduma zote ikiwemo elimu.